Mashaka, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanakwenda?
Fresh kabisa.
Hongera kwa ushindi kwanza.
Asante sana.
Hebu natuambie dakika 90 leo zimekuwaje upande wa Mashaka? Ulivyotazama mchezo lakini umeonaje leo?
Kwanza tunashukuru Mungu, mchezo umeanza salama, umeanza salama. Kama unavyoona mchezo ulikuwa mgumu. Ya, kama unavyoona Ken Gold ni timu ambayo imepoteza mechi nyingi, so ilikuwa inahitaji pointi pia. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu. Ya, sisi tunachoshukuru tumeweza kupambana, tumeweza kupata pointi tatu.
Kuna namna labda mlivyokuwa leo mnajua mnaenda kumface Ken Gold. Mlikuwa labda mnajua leo hii mchezo utakuwa namna gani?
Ya, sisi tunajua mchezo utakuwa mgumu. Ya, kwa sababu Ken Gold nafasi waliokuwepo nao pia walikuwa wanahitaji pointi yoyote. Ya, kwa hiyo mchezo ulikuwa ya, ilikuwa lazima uwe mgumu.
Simba bila shaka mngekuwa kileleni baada mna michezo kadhaa ambayo hamjacheza Mashaka. Labda unazungumza nini na mashabiki, wategemee kitu gani kutoka kwa wachezaji?
Kwa mashabiki tunachoomba waendelee kutusupport, kwani sisi tunapambania timu yetu ili tuweze kupata pointi tatu kwa kila mchezo unaokuja mbele. Yeah.
Bwana, mashabiki wanashindwa kutambua kocha Fadlu ni kocha wa namna gani vipi. Sasa hivi tunaona anajitahidi kumpa nafasi kila mchezaji na hii imewapa shida mashabiki kupanga kikosi first 11 ni nani na second ni nani.
Yule ni mwalimu na sisi ni wachezaji, so kila mchezaji ana jukumu la kucheza. Unavyo deserve vizuri mazoezini ndio mwalimu anakupa mechi. So mimi na imani kila mtu anayecheza amefanya vizuri.
Mnaelekea bila shaka Kigoma. Hebu mnazungumza nini na mashabiki Bukoba, Kagera? Mnaenda kumface kule Kagera. Mnazungumza nini na mashabiki kuelekea mchezo huu?
Sisi tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi waje kutusupport. Tunapambana kuweza kupata pointi tatu mchezo huo na Kagera.
Malengo bado yako yale yale Mashaka?
Malengo yale yale.
Yapi?
Chukua kombe.
Chukua kombe. Ndio kitu ambacho kitamani Valentino.
Yeah.
Mwaka huu unyanyue kombe na medali.
Kabisa, inshallah.
Katika klabu kombe la shirikisho.
I said kila mechi itakuja mbele yetu, sisi tunataka tushinde na tunataka kombe kwa kila mashindano yanakuja mbele yetu. Only that.
Bwana, lakini mashabiki wanatamani kumuona Valentino Mashaka katika kombe la shirikisho mpaka sasa. Unazungumza nini na mashabiki endapo watapata nafasi michezo ambayo imesalia hiyo?
Mimi na imani ni time tu, time ikifika nitacheza, yeah. Time.
Pengine wanataka kujua ni nini haswa labda labda kuna
Hamna kitu, hamna kitu. Mimi nilikuwa naumwa, nimetoka kwenye majeruhi, sasa hivi naendelea fresh na train, so time ikifika nitacheza.
Okay, sawa. Basi nimalizia, ongea neno la mwisho na mashabiki wa Simba Sports Club.
Mimi naomba mashabiki waje kutusupport kwa michezo iliyobaki, yeah, ili tuweze kupata ushindi kwa sababu tunawategemea wao kama wachezaji wa 12, so tunaomba support yao kubwa.
Okay, sawa.
Haya, asante.
Kiwango ambacho kimekuwa kikionyeshwa na wachezaji wa idara yako ya ushambuliaji, kwa maana ya Ateba leo tumeona amefunga goli mbili, lakini pia Mukwala naye amepata nafasi anafunga, na wewe umepata nafasi pia ya kucheza huu mchezo. Pengine kwenye safu yenu ya ushambuliaji unaweza kuwa na maoni gani?
Kwa upande wangu mimi nadhani kila mshambuliaji ana kiwango kizuri, ndio maana unaona consistency zao, wanacheza vizuri. Kwa hiyo mimi sina usemi. Yeah, watu wamedeserve, wamepambana. Yeah.
Hivi kuna namna ambavyo huwa mnapokea inapofika kipindi cha usajili? Sasa hivi tunaona dirisha dogo hili. Mchezaji, huwa mnapokeaje kipindi kama hiki?
Tunapokea vizuri, tunapokea vizuri tu. Kama utakuwepo kwenye timu sawa, utakuwepo sawa pia, tunapambana of course.
Okay, sawa. Shukrani.
Asante.